Daraja la pili ni lile ambalo ni algorithmic stablecoin. Sasa nikusomee walivyoandika hawa wataalamu. Wanasema hivi: collateralized stablecoin attempts to achieve stability by backing each issued token with a pool of reserve assets, typically but not always at a 1-to-1 ratio, a reserve ratio. Yaani mtu anasema hivi, nataka nitengeneze coin yangu na hii coin yangu itaitwa USDC, USD coin. Ninataka kila coin moja itakayochimbwa iwe na thamani ya $1 ya Marekani. Okay? Kwa hiyo zitachimbwa coin ngapi? Zitachimbwa coin bilioni 60. Okay? Unataka kila coin iwe na thamani ya $1 na unataka zichimbwe coin bilioni 60. Okay. Kabla hujafanya minting process, hujaruhusu watu waanze kuchimba na kumiliki hizo coin, unatenga kwanza idadi ya coin unazotaka ziingie kwenye mzunguko ni coin bilioni 60. Okay? Na unataka coin moja iwe na bei au iwe na thamani ya $1 ya Marekani. Okay? Unatenga dola bilioni 60 kwanza, unazitenga. Ukishazitenga unaenda kuzideposit kwa custodian. Sawa sawa. Sikiliza vizuri kitakachotokea. Ukienda kuzideposit hizo coin kwa custodian, kwa custodian anaweza kuwa ni benki, benki ya serikali kwa mfano. Bilioni 60 umezideposit, na unaweza ukazideposit kwenye mfumo wa dola kabisa, dola, the bill paper, au ukasema umenunua treasury bills za serikali. Sasa hizo treasury bills za serikali ulizozinunua unazisarenda, au unaweza ukasema una asset nyingine ambayo inaweza kuwa liquidified haraka haraka, zote unazisarenda ili mradi ujumla wake zifikie bilioni 60. Unazisarenda, zinashikiliwa na third party. Zikishashikiliwa, maanake huo ndio mtaji ulioshikiliwa. Ikishashikiliwa, unakuja sasa wewe kufanya minting kwenye maabara yako, unaandaa zile coin, unaanza kuruhusu ziende kwa watu. Ina maana wale watu anakubali kununua coin yako ya USDC, ananunua coin 10 kwa $10. Anajua kabisa hizo coin zinadhaminiwa, zimedhaminiwa na $10 kabisa kabisa, ambazo ni hela, ni paper money, ni hela za kushikika. Mimi nimepewa tu vitoken 10, nimeambiwa hivi ni vicoin 10 ambavyo ni vitoken, ni maandishi tu, lakini kwa sababu kule kwenye benki reserve kuna $10 zilizowekwa benki ambazo ndo zinadhamini haya maandishi. Ina maana mimi nikienda sasa hivi popote nikapeleka hizi token nitapewa $10. Mtu anakubali kuchukua zile coin. Nafikiri unaelewa ndugu zangu. Ni kama unavyoona mtu anatumiwa kwenye simu yake maandishi CD87KAA imethibitishwa, umepokea shilingi 50,000 kutoka fulani fulani. Mtu anakuwa comfortable kabisa, anasema nina 50,000 kwenye simu yangu M-Pesa. Si ni maandishi tu? Ndio. Fedha ni zile namba zenye mchanganyiko wa namba na herufi, ndio fedha, ndio shilingi 50,000 ile. Mtu ile ndo token, ile inaitwa token. Ile inaitwa token ni kama coin sasa. Kwa hiyo mtu anaichukua ile anaenda nayo benki kabisa, au anaenda nayo kwa wakala, anasema nipe 50,000, wewe chukua hii token, wewe chukua haya maandishi, chukua hii token, mimi nipe 50,000 ya makaratasi. Umeona? Ndivyo stable coins zinavyofanya kazi.
Unachukua bilioni 60 ambazo ni hela kabisa, unaenda kuzideposit kwa custodian. Unasema mi naenda kutengeneza sasa yale maandishi, mi naenda kutengeneza yale macoin coin yale, ile CDFK nini 87, mnaonaga zile M-Pesa imethibitishwa. Umeona zile herufi zile nyingi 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 zinaingia kwenye simu yako, mchanganyiko zile herufi, mchanganyiko wa namba na herufi kubwa ni hivi na hivi. Ule ndo muamala wenyewe sasa, ile ndo token ya 50,000 ulioipokea. Kwa hiyo kwa sababu huyu mtu alienda kuweka bilioni 60 kwenye custodian kule benki, leo amekuja kutengeneza hayo matoken mengi ya bilioni 60. Hayo matoken aliyotengeneza ni ya bilioni. Kwa hiyo anakupa wewe Juma uliyeko Tanzania ka token, vitoken 50. Wewe unasema nina coin 50. Anampa yule labda Aisha aliyeko Mwanza vitoken 3,000. Anasema nina coin 3,000 mimi za USDC. Mwingine labda yuko Israel au wapi, amepewa token zake milioni 1. Anasema mimi nina USDC milioni 1, na anajua kila coin moja ina thamani ya $1. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetengeneza hizo tokeni amezi-equate, amezilinganisha na bilioni 60. Kwa hiyo kila token ina $1. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Sasa hivyo ndivyo wanavyotengeneza hizo coin, hizo coin, hizo token zinazunguka huko kwenye mtandao, kwenye blockchain, unaziita ni coin, lakini kwa sababu kuna mtu ameenda kuweka chini ile reserve. Sasa huo mfumo kwamba hivyo vitokeni vyako hivyo unawafanya eti watu wanaopokea hivyo vitoken akubali kwamba hiyo token ina thamani ya hiyo $1. Anakubali, unamuaminisha kwa sababu kuna ripoti anayoiona huku inatangazwa kwenye umma kwamba umeweka bilioni 60 pale benki. Ni nini kinachomfanya huyu mtu aamini kwamba yale manamba namba aliyopokea ile token ni $1? Anaamini tu kwa sababu kaambiwa. Yale manamba wala yeye hawezi kuona kama kuna hela ndani, ni manamba tu, ni token tu. Lakini anaamini, ile imani, anaamini kwamba hii ni $1. Kwa hiyo zikiwa 50 anajua ni USDC 50, ni token 50, kwa hiyo ni $50. Zikiwa milioni 1 anaamini hizi ni token milioni 1, anaamini tu. Kwa nini anaamini? Ameaminishwa. Kaaminishwa kwa njia gani? Kwani huyu aliyeko Tanzania anayeshikilia token za USDC, yeye ameenda huko Marekani kwa third party custodian kuangalia benki kama kweli pale benki kuna hizo bilioni 60, kaenda kuangalia? Ni imani. Ile imani amejengewa. Okay? Sasa hizi coin ambazo ni collateralized wanajenga imani kwa watumiaji kwa kuwathibitishia kwamba ikitokea siku unataka coin yako utaipata benki, benki watakupa, kwa sababu mimi nimewapa fedha zangu kule benki, wanazo, nimewapa. Kwa hiyo kama unataka upate hela kutokana na hiyo coin, warudishie hiyo coin, watakupa hela. Mimi nimeshawapa hela. Umeona? Okay. Coin zote ambazo ni collateralized zinatumia huo mfumo wa backing reserve, backing reserve. Na mifano iko mingi. Kuna USDT, kuna USDC, iko mingi mifano, lakini nimeitaja hiyo kwa sababu ni maarufu sana. Sasa kwenye hili kundi la collateralized kuna kipengele kingine nikuongezee kidogo. A stable coin may even be collateralized by other cryptocurrencies. Kuna wakati mtu anaanzisha coin, badala ya kupeleka fedha halisi au gold au asset kwenda kuziweka kwa custodian ili ziwe collateral, zi back up ile coin yake ili aweze kutengeneza stability ya bei, anaweza kuchukua coin zingine kama Bitcoin, kama Ethereum, akazipeleka reserve, akasema hizi zishikiliwe, ndizo zinazo back up hii Stable coin yangu. Sasa kwa sababu hizi coin anazozinunua au anazozishikilia sometimes ni volatile, ni zile ambazo ni digital asset, sio stable coin. Anaponunua digital assets alafu anazitumia kama collateral kwa ajili ya kutengeneza stable coin. Huu mfumo unaitwa on-chain collateralization. On-chain collateralization. Anapofanya hivyo hawezi kufanya kwa ratio ya 1 to 1, inabidi afanye kwa ratio kubwa kwa sababu wakati unaposema hizi coin zangu nazotaka ziwe na stable price labda ziko bilioni 1, ukinunua bitcoin za bilioni 1 ukasema ndo zinazo back up, kuna siku hizo coin za bilioni 1 za bitcoin zitashuka thamani, inaweza ikawa ni bilioni labda ni milioni 500. Kwa hiyo utakuwa umesha devalue zile stable coin zako. Wanachokifanya ni nini? Ni over collateralization. Yani anahakikisha ananunua anaweka collateral ya coins ambazo ni kubwa kuliko kiwango cha circulating supply ya stable coin anayoitaka. Sasa ndugu zangu, nikupeleke sasa kwenye algorithmic. Algorithmic iko hivi. Kumbuka nilikuambia pale mwanzoni kwamba kinachofanya coin iitwe stable coin sio ile collateral. Kinachofanya coin iitwe stable coin ni ule uwezo wa wewe kuifanyia kitu kinaitwa price peg. Kama utatumia mifumo yako mingine yoyote ukaweza kuifanyia coin ikawa na msimamo wa bei, hiyo itaitwa stable coin bila kujali ina asset zinazo back up au haina. Tukubaliane hilo. Ndiyo maana zile ambazo ni collateralized haziitwi stable coin kwa sababu ya ile collateral, kwa sababu ya ile dhamana. Inaitwa stable coin kwa sababu imeweza kustabilize price. Sasa umetumia mfumo wa kuwaaminisha watumiaji kwa kuwaambia msiogope, msiziuze haraka haraka mkashusha thamani ya hiyo coin kwa sababu nimewawekeeni akiba kule benki. Umewahubiria, umewaambia, umewathibitishia kwa kuwawekea hiyo backing up. Alright? Hiyo ndo mfumo uliotumia wewe. Hii nyingine tunayoita algorithmic stablecoin, na yenyewe ni stablecoin, na yenyewe ni stablecoin. Kiteknolojia inakubalika, ni stablecoin, isipokuwa yenyewe haitumii mfumo wa kuweka collateral. Sasa sikiliza nikusomee maelezo yake. Instead of attempting to peg their value to that of an external asset, badala ya kujitahidi kuoanisha thamani yake au bei yake au kuipigilia kwa kutumia collateral ya nje, anasema algorithmic stablecoins, kwanza inaitwa algorithmic alafu inaitwa stablecoin. Kwa hiyo usije ukasema sio stablecoin, ni stablecoin, inaitwa stablecoin. Algorithmic stablecoin attempts to achieve stability by using various autonomous mechanisms to manipulate supply of stable coins in response to fluctuation of the stablecoin's value. Hii sentence ni ya muhimu sana. Algorithmic stablecoins attempt to achieve stability. Hizi algorithmic stablecoin zinajitahidi kufikia stability ya bei, yani kuifanya bei iwe thabiti, iwe imara, isichezecheze, kwa kutumia by using various mechanism, kwa kutumia mechanism mbalimbali to manipulate the supply, kushughulikia supply of the coin in response to fluctuation of the coin value. Ndugu zangu, by definition, kwa tafsiri tu, algorithmic stablecoin ni stablecoin, zinaitwa hivyo ndugu zangu, lakini hazitumii collateral, hazitumii backing up of assets, isipokuwa Zenyewe zinatumia mifumo ya kialgorithm kucheza na ile supply and demand. Ndio maana siku zote ndugu zangu nimekuwa nikifundisha kwenye makala zangu, nasema kuna ile tunayoita price pegging. Unaweza ukainfluence supply sokoni, ukainfluence demand sokoni. Unapokuwa na mechanism za kufanya hivyo, unatengeneza wale wa users, wale watumiaji wa hiyo coin, unawatengeneza kisaikolojia, wanaamini kwamba thamani ya hiyo coin inatakiwa kuwa hapa, kwa sababu ile supply umeinfluence wewe lakini utumii, uendi kuongea, unatumia mechanism za kialgorithm unazozijua wewe. Alright. Instead of attempting to peg the price value to that of external asset kwa kutumia collateral, algorithm stablecoin attempts to achieve stability by using various autonomous mechanisms to manipulate the supply. Wao wanacheza tu na supply ya coin, wanacheza tu na supply ya coin. Sasa ndugu zangu, kuna aina tatu za algorithmic stablecoin. Ya kwanza inatumia mechanism inaitwa seigniorage. Seigniorage ni mechanism ya algorithmic inayoweza kustabilize thamani ya coin, lakini unatengeneza coin mbili, unatengeneza coin mbili, alafu coin moja ndio unakuwa unailenga iwe stable coin. Sasa ile coin nyingine ulioitengeneza unairuhusu iwe kama ya kujazia, yaani ikitokea hii huku imepungua, yani huku sokoni ile value ya ile stable coin unayoitaka inapungua kidogo, kwa kutumia algorithm, sio unafanya manually. Yani algorithm hii inakuja inajazia. Yani kwa mfano mtu amekuta hii coin yake alikuwa ameinunua labda $1, amenunua $1, alafu kesho anataka kuiuza anakuta imepungua ni dola 0.9, imepungua 0.1. Kunakuwa na coin nyingine ulioitengeneza wewe kwa algorithm ambayo automatically inakuja kumfidia yeye kwenye hii gap ya 0.1. Kwa ile coin yake anajikuta thamani inacheza pale pale kwenye $1. Sasa hiyo ni mifumo ya kialgorithm. Hiyo inaitwa seigniorage. Nitakutolea mfano utaelewa hiyo seigniorage. Alafu kuna nyingine inaitwa rebase. Rebase. Hizi zote rebase na yenyewe ni ya ajabu, lakini inalenga kuunguza coin zinazozidi, yani supply inapokuwa kubwa, supply inapokuwa kubwa automatically kwa kutumia algorithm zako, supply inapokuwa kubwa sokoni una ban, unaunguza baadhi ya coin ili zipungue, ili kuwe na scarcity, ili hizo coin zipungue. Nitakuja nikuonyesheni kitu Pi wanakifanya, sio kitu cha kitoto. Yaani hii inaitwa rebase. Rebase manake unatengeneza mazingira ambayo coin yako hiyo hiyo ukigundua mzunguko umekuwa mkubwa, unatengeneza mazingira ambayo algorithm yako inazitoesha sokoni, wao wanaita kuban, unazitoesha sokoni. Alafu ukigundua supply, yani unajua ukizitoesha sokoni si bei inapanda juu. Sasa ili bei isije ikapanda juu sana ikapitiliza ikaenda juu ikawa ina fluctuate, ukishaona inapanda juu unaziongeza tena kwa algorithm ile ile, unafanya kitu kinaitwa minting. Minting maana yake unaongeza supply. Sasa haya ni mambo ya algorithm yanafanyika automatically kwenye blockchain. Kwa hiyo sio kitu cha kufikiria. Mimi najaribu kutumia lugha ya kawaida kuelezea ili mtu anielewe. Ile ya kwanza ya seigniorage unakuwa umetengeneza coin zaidi ya moja, zinafidiana ili mradi tu kubalansishana, bei iendelee kubaki pale pale. Hii ya pili ya rebase inakuwa ni coin yako ile ile, lakini unacheza na scarcity, unacheza na ukiona bei inataka kushuka chini kidogo, maana yake ni nini? Supply imekuwa nyingi, unazikausha sokoni. Ukiona bei inataka kuzidi ile bei uliyoipanga wewe ya coin moja, maana yake supply imekuwa ndogo sana, demand imekuwa kubwa, unaziongeza tena, unazimwaga sokoni, unakuwa unacheza nazo hivyo hivyo.
Sasa sio wewe binafsi umetengeneza smart contract, umetengeneza blockchain ambayo inacheza na hiyo mifumo yote. Hiyo ni algorithmic, hutumii collateral, unatumia algorithm kucheza na bei ili kuistabilize bei sokoni. Sasa katika huo utaratibu, kama unaweza kutengeneza mifumo itakayoweka stability ya bei ya coin yako na community ikakubali au jamii ya watumiaji ikakubali kwamba hii coin thamani yake ni hii, hiyo coin itaitwa stable coin bila kujali you have a collateral, you have asset backing it up au hauna, itaitwa a stable coin. Ndugu zangu, enough of these jargons. Nimeongea haya vya kutosha. Nikupe mfano kidogo kuhusiana na hizi algorithmic. Hebu fuatilieni kidogo ninyi wasomi. Fuatilieni kidogo muangalie haya mambo. Mwaka 2022 kuna coin ilianzishwa. Kulikuwa na kampuni inaitwa we call it inaitaje? Terraform. Terraform, hiyo kampuni Terraform, no, Terra Laboratory, Terra Labs. Hiyo Terra Labs ikaanzisha coin yake wakaiita Terra USD. Terra USD. Was it that coin? Yes, like Terra USD if I'm not mistaken. What happened? Terra Lab walitumia algorithmic mechanisms kutengeneza a stable coin walioiita UST. Fuatilieni vizuri UST. Lakini walikuwa na coin hiyo, ilikuwa ni coin tunaita UST ambayo ndio ilikuwa stable coin, lakini wakatengeneza Luna coin nyingine ambayo ilikuwa ndo kama governance ya hiyo stable coin. Wakatumia ule mfumo niliozungumza wa seigniorage. Kosa lao hawa jamaa walikuwa na matarajio makubwa, na kwa hiyo wakatake riski kubwa sana. Wakaanzisha mifumo kama hii mnayoiona watu wanahubiri sasa hivi ya staking. Kwa hiyo wakaanzisha staking, yani ndani ya wao kurun coin yao ya UST, wakaanzisha mikopo kama hiyo unaona watu wanaizungumza sasa hivi ya Cryptex. Kwa hiyo kulikuwa na watu wana coin hizo, wao wakaanzisha mfumo wa mtu kufanya staking ya coin ndani ya stable coin yao, na walikuwa wana offer sijui 20%, I think it was it 20% per month or per year, I don't remember. Hebu fuatilieni hicho kitu. Lakini wakaweka load kubwa sana. It happened kuna wakati fulani walizidiwa na mzigo au Luna ambayo ilikuwa ni ile balancing coin, wakazidiwa na mzigo. Walivyozidiwa na mzigo wakajikuta wamecheza na liquidity. Kucheza na liquidity, watu huku sokoni wakashtuka kwamba UST inaanza kupungua, kupoteza thamani, yani ikafanyika depegging. Watu waliposhtuka, kuna kitu hiki kinaitwaga bank run, yani mtu akishashtuka kwamba asset inapoteza thamani anakimbia kuiuza. Watu walivyokimbia kuuza ile UST ndani ya au ku exchange, kubadilisha, yani wakawa wanafanya watu wengi wengi exchange exchange, kumbe mpaka wao waje washtuke na Luna yao huku kujaribu kurekebisha, maelfu ya watu walikuwa tayari wana exchange ile UST, na ilikuwa imewekewa peg price ya $1. Kwa mtu alikuwa akimiliki UST 100, maanake ni $100. Lakini watu wakakimbia wakarush kuuza, inaitwa bank run. Unaambiwa ndani ya masaa 24 hiyo coin, ndani ya masaa 24 hiyo coin ilitoka kuwa $1 mpaka ikaenda kuwa zero, mpaka ikawa zero. Ikapoteza zaidi ya dola bilioni 2 kwenye market. Fanyeni research ya hiyo UST. Ilikuwa inamilikiwa na Terra Labs. Sasa huo ni mfano mzuri sana wa a stable coin ambayo ilikuwa inatumia ile mechanism ya seigniorage, lakini ni algorithmic stable coin, haikuwa na reserve yoyote ambayo ilikuwa ina back up. Niseme hivi ndugu zangu, inajulikana wazi kwamba zile stable coins ambazo zinatumia collateral zinaitwa traditional stable coin kwa sababu zimeshakuwa maarufu. Watu wote ukitamka stable coin wanajua ni zile collateralized. Watu wote ukitamka stable coin akili zao zinawapeleka kwenye collateralized, yani zile coin ambazo lazima uziwekee assets ndo ziitwe, ndo uweze kufanya bei kustabilize. Ndicho wanachojua. Kwa hiyo akili za watu zinajua ukitaka kustabilize price ya coin lazima uiwekee asset ya kuback up, ndo ile price itakuwa stable. Kwa nini? Kwa sababu users wasipojua kwamba kuna asset inayo back up coin hawazichukui au watakimbia kuziuza kwa fear, kwa hofu kwamba coin zao zitapoteza thamani. Kwa hiyo kinachoendesha ni ile hofu, na kinachowafanya watu ile price iwe pegged pale ni kwa sababu umewajengea confidence, kwa sababu huku umedeposit reserves. Alright. Kama hawa wa Terra Labs walijaribu wakaamua watumie mfumo wa algorithm kustabilize price, walifanya kwa muda fulani, wakaja wakafeli. Kuna coin zingine, stable coin zilijaribu kutumia mifumo hiyo hiyo ya algorithm bila kuweka reserve na walifanikiwa, zilienda kwa muda fulani na kukatokea makosa zikaanguka. Mfano mzuri, kuna benki wengi wenu mnazifahamu zinaitwa Silicon Valley Bank, Signature Bank, Silvergate Bank, ambazo hizo benki zote ni maarufu sana kwenye Silicon Valley, maarufu sana hizo benki. Miaka ya hivi karibuni ziliporomoka na zikafilisika kwa sababu zilikuwa zimeanzisha coins ambazo zilikuwa ni zina base stable coin ambazo zina base kwenye algorithm. Si kwamba hawakufanikiwa mwanzoni, walifanikiwa mwanzoni, lakini wakafanya makosa ya kimkakati katika hizo algorithm zao, zikafeli, zikadondoka, hizo coin zikadondoka, na kwa hiyo hizo benki zikafilisika, hizo zote tatu nilizozitaja. Kwa hiyo kumekuwa na attempts ndugu zangu, ingawa hizi stable coin zimeanza miaka 2014, tukianza na USDT, USDC na zingine hizi zinazoitwa traditional stable coins, hizi ambazo ni collateralized, na zenyewe zipo zilizoanzishwa zikafeli vile vile, ingawa zilikuwa na assets lakini zikafeli, zipo, lakini zipo zilizofanikiwa na ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Hizi za algorithmic stablecoin nazo zipo zilizoanzishwa zikafanikiwa kwa muda, alafu zikasheki, na kwa sababu watu walikuwa na fear, walikuwa na hofu, zikaanguka. Sasa basi, baada ya kuyasema hayo, twende kwenye Pi. Twende kwenye Pi. Pi inaweza ikawa stablecoin, na kama inaweza kuwa stablecoin, itakuwa ni collateralized stablecoin au itakuwa ni algorithmic stablecoin. Nikupeleke kwenye white paper. Nilikwambia nitakuwa nafanya rejea ya document kadhaa. Sasa naenda kwenye white paper. Ukienda kwenye white paper, tafuta topic inayosema tuende kwenye white paper ile ya mwanzo, usiende kwenye hii mpya ya 2021, tuende kwenye ile ya mwanzo ya 19. Alafu naenda kwenye sehemu iliyoandikwa Pi Economic Model. Pi Economic Model, Balancing Security and Access. Balancing Security and Access. Utakuta anaanza kuelezea access ya Pi, lakini anaanza kuanza kufananisha na Bitcoin. Ana discuss Bitcoin hatua kwa hatua, pro zake na cons zake, pro and cons za Bitcoin, availability yake, scarcity yake, Decreasing block rewards, inverted means uneven, hoarding inhibit use as a medium of exchange. Anadiscuss hizo, alafu anafika pale chini anasema the Pi economic model. Bila shaka kama unanifuatilia kwenye white paper utakuwa umefika hapo. Nime highlight kwenye document nitakayoituma kwenye groups, nime highlight. Nimechukua hiyo portion ya white paper, nimechukua hiyo portion tu ya white paper na nitaileta kwenye groups. Nikusomee, anasema Pi on the other hand, kwa kulinganisha sasa na ile Bitcoin, anasema seeks to strike a balance between creating a sense of scarcity for Pi. Ndugu zangu, kumbuka definition ya algorithmic. Kumbuka definition ya algorithmic stablecoin inasemeje? Inasema utengeneze an algorithm ambayo inaweza ikacheza na supply ya coin ili kutengeneza, kuhakikisha kwamba bei haipandi juu wala haishuki chini. Unacheza na supply. Hapa tunaambiwa nini kwenye economic model ya Pi? Anasema Pi will seek to strike a balance between creating a sense of scarcity while still ensuring that large amounts does not accumulate into a very small number of hands. We want to make sure our users mine more Pi as they make contributions to the network. Pi's goal is to build an economic model that's sophisticated enough, that is sophisticated enough, yani economic model, yani ni tunajenga mfumo wa kiuchumi ambao uko sophisticated, yani uko complex, ni mgumu kiasi ambacho to achieve the balance, ili iweze kufikia balance au uwiano kati ya hizi priorities zifuatazo. Namba moja, simple. Build an intuitive and transparent model. Tujenge model ambayo ni rahisi na iko wazi kwa watu wote. Namba mbili, fair distribution. Give critical mass of the world's population access to Pi. Tujenge mfumo wa kiuchumi ambao unaweza kusambazwa kwa watu wengi wa dunia, usijikusanye kwa watu wachache. Namba tatu, scarcity. Create a sense of scarcity to sustain Pi's price over time. Hapa ndiko kuliko na siri ya algorithm yetu ndugu zangu. Kipengele namba 3, naomba uirudie kuisoma na uitafakari mara tatu. Usisome Kiingereza, soma kwa lugha ya kialgorithm. Usisome, niliwaambia wale watu waliokuwa wanasema Pi haijaandikwa kwamba ni stable coin. Nikasema unahitaji mtu akutafsirie. Usifikiri unajua Kiingereza ukikuta mahali pameandikwa price ukasema ni bei, au ukakuta mahali pameandikwa scarcity ukasema ni upungufu. Yaani unatakiwa kusoma kwa jicho la kialgorithm, kwa jicho la kiteknolojia. Hii sentensi Kiingereza inaweza ikawa na maana tofauti kabisa na mtu wa blockchain akiisoma. Wewe unaweza ukasema haijaandikwa, haijaandikwa kwa sababu huna macho ya kiblockchain. Inapoandikwa hii sentence maana yake ni nini? Anasema hivi, scarcity, create a sense of scarcity to sustain Pi price. Lengo ni nini? To sustain Pi price over time. Sustain ni kufanyeje ndugu zangu? Kusustain ni kufanyeje? Ni kumaintain Pi price, bei ya Pi over time, kwa muda mrefu. Yaani anachokimaanisha, tutengeneze mfumo unaocheza na scarcity, unaocheza na supply, unaocheza na supply and demand, ambao kwa kucheza na supply and demand tuhakikishe bei ya Pi haishuki wala haipandi. Inakaa wapi? Hatujaambiwa. Inakaa kwenye $1, inakaa kwenye $10, inakaa kwenye $10,000, inakaa kwenye dola 314,000, haijatajwa. Kwa nini haijatajwa? Kwa sababu wakati hii white paper inaandikwa, thamani ya Pi ilikuwa haijaamuliwa na community bado, kwa hiyo asingeweza kuitamka hapa. Wakati white paper inaandikwa, walioiandika paper walijua kabisa watakaopanga thamani ya Pi ni wa community, ni wana Pi, na Pi ni hii paper imeandikwa before. Kwa hiyo wakasema tunachohitaji sisi ni kutengeneza mfumo ambao ile thamani ya Pi itakayoamuliwa na community, huu mfumo wetu, hii formula wetu ina uwezo wa kuisustain ile thamani, ile bei, Ile bei haitapangwa sokoni. Kumbukeni nimewaambia ndugu zangu, bei zote za stablecoin zote hazipangwi sokoni. Bei ya USDT imepangwa na mwenye USDT yake. Bei ya USDC imepangwa na mwenye USDC yake, haijapangwa na soko. Niambieni bei ya stablecoin iliyopangwa na soko, niambieni. Narudia, naomba mniambie bei ya stablecoin iliyopangwa na soko, niambieni. Stablecoin bei yake inapangwa na yule anayekwenda kuweka reserve zake, kama ni ile traditional stablecoin, kama ni ile collateralized stablecoin, inapangwa na yule anayekwenda kuweka maaseti yake, kwamba ninaweka haya maaseti yangu ya bilioni 60 hapa ndio yawe thamani ya hii coin yangu nayoipeleka sokoni. Kwa hiyo yeye ndiye anayepanga kwamba coin moja iwe na thamani gani, sio nyie soko. Mliwahi kupanga nyie bei ya USDT au mliwahi kupanga bei ya USDC? Okay? Tunapozungumza algorithmic stablecoin, anayepanga bei ya algorithmic stablecoin sio soko, sio hizo mnazoziita exchange market, ndugu zangu, sio hizo. Anayepanga ni ile algorithm ya mwenye algorithm yenyewe, sasa ndio inayopanga bei. Anayepanga bei ya algorithmic stablecoin ni yule mwenye algorithm yake. Naomba hapo twendeni vizuri. Stablecoin haipangwi bei na soko. Stablecoin yoyote haipangwi bei, haipangiwi thamani na supply and demand. Hapana, hapana. Ikiwa ni collateralized, huyo aliyeanzisha coin ndo anapanga thamani ya coin yake. Ikiwa ni algorithmic, huyu anatumia mifumo ya algorithm kupanga thamani ya coin yake. Sasa Pi hapa tunaandikiwa kabisa kwenye economic model kwamba watatumia mifumo ya algorithm kupanga thamani ya Pi, I mean, ku maintain thamani ya Pi. Thamani ipi? Hawajaitamka kwa sababu itatamkwa na community ya Pi. Okay. Ukitoka hapo ukaenda hatua ya chini, anaitengeneza formula sasa, Pi token supply. Akatengeneza formula ina maherufi mengi ya kialgorithm sasa, ina maintegration ndani M R D sijui nini nini nini, mpaka ukienda pale mwisho kabisa anakuambia F is the logarithmically decreasing function. Look at that. F is the logarithmically decreasing function. Mnataka nini ndugu zangu? Bado mnataka muandikiwe kabisa kwamba Pi is an algorithmic stablecoin? Ndio mnataka muandikiwe? Kama hujaelewa basi utahitaji kumuuliza Dr. Nicholas anamaanisha nini haya maandishi. Lakini tulioelewa haya maandishi tunaelewa kwamba Pi is an algorithmic stablecoin. Ni coin ambayo thamani yake ambayo haijatamkwa kwenye white paper, lakini ameiacha wazi kuitamka kwa sababu anajua itatamkwa na community. Anachounga mkono ni kwamba hiyo thamani itakayotamkwa na community itashikiliwa, isishuke na isipande, itashikiliwa na algorithms atakazozitengeneza. Sasa ndugu zangu, algorithm ni nini? Algorithm ni nini? Tuende kwenye hii dokumenti yangu ya mwisho ambayo nataka nikusomee haraka nimalize. Dokumenti yangu ya mwisho ambayo pia nitaiambatanisha na hii makala. Nikusomee maandishi machache kwenye hii document nimalize. Algorithm stablecoins, also known as non-collateralized stablecoin. Algorithm stablecoin pia zinajulikana kama non-collateralized. Kwa hiyo ni non-collateralized lakini zinaitwa stablecoin. Au nimekosea kusoma? Algorithm stablecoin, algorithmic stablecoin, also known as non-collateralized. They operate without relying on any physical collateral to stabilize their value. They operate without relying, bila kutegemea, on any physical collateral to stabilize their value. Instead, badala yake, They employed sophisticated algorithm. Si ndio ile sophisticated system alotuambia Dr. Nicholas, au sio yenyewe? Maki hii ni dokumenti nyingine inasema algorithmic stablecoin zinaendeshwa na sophisticated algorithms and economic mechanisms to dynamically adjust the stablecoin supply. Kwa hiyo kile ambacho kinachezeshwa na hizi algorithm ni supply. Supply inachezeshwa ili kuhakikisha demand and anasema to adjust the stablecoins supply based on the market demand and the price movement. Oh my, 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 my. Anasema the non-collateralized stablecoins achieve stability. Hizo non-collateralized stablecoin ambazo zinaitwa algorithmic stablecoin zinafikia stability ya bei, yaani uimara wa ile thamani, ile bei unafikiwa kupitia kanuni inayoitwa seigniorage. Seigniorage nilishaielezea seigniorage kule nyuma. Kwa hiyo kuna seigniorage nilielezea, kuna rebase style nilielezea, na kuna kingine kinaitwa fractional style. Ziko tatu, fractional style, algorithmic, ziko tatu nimezielezea. Na tunapewa mfano mzuri sana hapa kwamba an infamous example of an algorithmic mechanism is Terra's Terraform mechanisms designed to regulate the supply of its stablecoin Terra, inaitwa UST. Nimeifafanua hiyo mifano sana, lakini sasa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, nikusomee hii sentence muhimu sana. In the algorithmic stablecoin model, price oracles fetch the price of the stablecoin from external markets. Smart contracts use this data to algorithmically adjust the stablecoin supply based on the market and market demand and the target price. Narudia tena. Ndugu zangu, niliwaomba msamaha leo, nikawaambia nitaongea na sisi wenzangu na mimi, na nitaongea na wasomi. Ndio maana naongea na hao wasomi ambao ndio wasumbufu, ndio maana nawasomea haya. Okay? Mnivumilie tu leo kidogo, kesho nitarudi tuongee lugha yetu tunayoelewana. Acha niwatimizie kiu yao leo. Imeandikwa hivi: in the algorithmic stablecoin model, katika model ya algorithmic stablecoin, price oracle. Mnakumbuka nilizungumzia kuhusu kitu kinaitwa Chainlink, nikasema inatumia Oracle technology programming zile. Price oracle inachukua bei huko nje na kuziingiza kwenye external market na kuziingiza kwenye smart contracts. Alafu hizo smart contract zinatumia hizo bei zilizoletwa na Chainlink, zinatumia algorithms zilizotengenezwa humo ndani, zina adjust stablecoin supply based on the market demand na kutengeneza bei isipande wala kushuka. Kwa kifupi ndugu zangu, haya maelezo ambayo ni maelezo ya wasomi wenzenu yanasema hivi: algorithmic stablecoin yanatumia mfumo ambao yanatengeneza smart contract. Ikishatengeneza smart contract, wanatafuta oracle ambayo ndio kama Chainlink, inaenda kuchukua bei za kule nje, external prices. Huku angalieni ndugu zangu, huku kwenye traditional stablecoin kama USDT, kama USDC, zenyewe wala hazihitaji Chainlink ya kwenda kuchukua prices kule nje, external data ije kufeed smart contract kwa ajili ya kustabilize price. Hazihitaji. Yani wewe ni sheria, tumesema USDC yetu ni $1, utaki acha, utaki iache. Kwani kuna mtu kakumbelezea? Lakini sisi tunaotumia algorithmic tunabembelezana mpaka tunamchukua Chainlink akakusanya data kule nje, Aziingize kwenye smart contract, I mean, smart contract maana tunaita ni nini? Ni source code, zitumie zile kubalance supply ya coin kwenye market, alafu control ili baadaye ile price, ile bei iliyotamkwa kama imekubaliwa ni $1, ibaki ilindwe iwe $1 hiyo hiyo. Kama imekubalika ni $3.14, ibaki hiyo hiyo, isipande wala kushuka. Maanake kuna watu wanahubiri wanasema eti Pi itapanda taratibu, itapanda taratibu. Tunasema hivi, thamani ya Pi ni GCV, na hiyo GCV haitengenezwi na hizi soko za exchange. Nitakuja nijibu hilo swali, kwa nini Pi iko kwenye exchanges sasa hivi. Nitakuja nijibu hilo swali.